Ni tayari maandalizi ya Idi yakiwa yanaendelea endelea kwenye nyumba tofauti tofauti, watu wakiwa wanakaangiza mapilau, wengine pia wakisubiri kwa siku ya kesho kwa ajili ya kumaliza sherehe hizo za Idi. Mpenja TV sisi tuko mtaani kwa ajili ya kuletea matukio yote ya kimichezo, ukiwa unaendelea kupata pilau la Idi pale sebleni kwako, huku unaendelea kuangalia taarifa kutoka Mpenja TV. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nimekuja maeneo ya Magomeni huku, nimekuja kufata moja ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana cha kuzungumza, na kazi hiyo ya usemaji imempa ulaji hapa mjini. Niko na Gervas John nyuma ya kamera, nikukumbushe tu na pia nguvu kubwa na udhamini wa Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huko China, hujui utafika fika vipi Tanzania, wasiliana Mapembe Lokago. Niko na K4S Security, mabingwa pia hawa ulinzi nchini Tanzania. Nyumbani pale huelewi helewi mazingira, unahitaji ulinzi, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Niko na Josen Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Nao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nao pia Robi Social, wauzaji wa viatu vikali kama vile ambavyo wamevaa Gervas John pale nyuma ya kamera. Utaviona baadaye. Lakini pia niko na GF Trucks, wauzaji wa mitambo mepesi aina XCMG pamoja na marori aina ya FAO.
Ya mashindano haya yanakwenda kwa jina la Gates International Tournament ambayo yatafanyika jijini Dodoma, makao makuu ambako inapatikana Fountain Academic, matajiri wa soka, na mashindano haya yataanza tarehe 15, na mwaka jana tuliweza kubahatika kupata timu nne kushiriki kwenye haya mashindano, lakini mwaka huu uitikio ni mkubwa na mashindano yatashiriki na timu nane, nne zikitoka Tanzania na nne zikitoka nje ya nchi. Moja kati ya timu ambayo itatoka Tanzania wakiwepo Fountain Princess ambao wao ndio wenyeji, watakuwepo Simba Queen, watakuwepo Gates ambao wao ni vijana wetu tunawalea pale kwenye kituo cha Fountain Academic, lakini pia watakuwepo Alliance, lakini pia watakuwepo timu kutoka Kenya pamoja na Congo. Moja kati ya timu ambayo inatoka Kenya ni Kenyatta University, Ulinzi, SGF Barcelona inatokea pia Kenya, lakini FG, FGF, FGS, subiri kwanza.
Hiyo timu inaitwa Barcelona. SGF.
SGF Barcelona. Hii inatokea pia Kenya, lakini pia kuna timu inaitwa CFC, hii inatokea nchini Kongo. Hii ni timu kubwa na ni mabingwa pia pale nchini Kongo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tunapambana kuhakikisha kwamba soka la wanawake linazidi kurindima na kutanua miamba yao mbalimbali, japokuwa sasa hivi tunaona at least kuna hali fulani watu wanaanza kuelewa soka la wanawake. Kumekuwa na ufinyo mkubwa sana la watu hususan Tanzania kusupport hizi timu za wanawake. Inaumiza kwa sababu ni kama soka la wanawake limepewa mgongo hivi, kama watu hawalifuatilii hivi, kama soka la wanawake limepewa mgongo hivi, watu hawalisapoti. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana ya kuhakikisha soka la wanawake linaendelea kuvuka mipaka zaidi, na Tanzania watu wanaendelea kulielewa hili soka kama ambavyo linaeleweka soka la wanaume. Nguvu imekuwa ndogo, lakini tunaomba wale ambao wamepewa dhamana ya usemaji, ikiwemo mmoja kati ya msemaji wa Simba Queen, namzungumzia Monalisa, naye awe ni mtu ambaye anajitokeza kutoa hamasa na kuendelea kutoa amsha amsha kwenye timu. Unajua hawa wasemaji na sisi wahamasishaji na wasemaji tunakuwa tunaleta kitu fulani hivi kwenye soka. Kwa hiyo najisikia vibaya kuona niko peke yangu. Mimi napenda sana challenge, napenda sana challenge. Watu wasiogope kuajiri wasemaji, wana faida zake pia. Kwa hiyo ila waajiri wasemaji ambao wanaelewa nini ambacho wanakizungumzia, wasiajiri wasemaji ambao mara wanagombana na viongozi, mara kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo waajiri wasemaji ambao wanajua nini ambacho wanakizungumzia. Kwa hiyo target yetu ni kubwa sana. Target ni kubwa, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba mechi zetu zitakuwa zinachezwa jioni na usiku, kwa sababu Fountain Arena hivi tunavyozungumza maandalizi ya kuweka taa yameshaanza na tayari kwamba uwanja wa Fountain Arena, uwanja wa Home of Princess unafanyiwa marekebisho ya kuweka taa. Si jambo rahisi wala si jambo la kawaida, kwa sababu unaweza ukatazama kwenye ligi yetu ya ndani kuna viwanja vingi vinatumika lakini havina taa. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kuheshimika. Tunaposema Fountain Academic, Fountain Princess, Fountain Football ni matajiri wa soka, tunazungumza kwa maana na tunazungumza kwa uthibitisho. Tukuweka tu kiwanja taa Wewe fikiria. Lakini pia fikiria timu 8, timu zinatoka nje, timu 4 zinakuja kushiriki haya mashindano. Sio jambo dogo, ni jambo la kuheshimika. Hakuna timu yoyote Tanzania upande wa wanawake ama wanaume, ukitoa Simba ambao walifanyaga mwaka jana, hakuna timu yoyote upande wa wanawake ambao limefanya hili. Ni jambo kubwa na la kusapotiwa na la kupewa ushirikiano kwenye hili. Kwa hiyo tumejipanga na haya mashindano pia yatawasaidia Simba Queens kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano ya CECAFA bila shaka, ya mashindano ya bingwa, klabu bingwa. Kwa hiyo itawasaidia zaidi, itakuwa kama ni pre-season yao. Lakini kikubwa ni kwamba tunapata burudani ya soka, lakini target ambayo tumeitarget ni kwamba mtu unakuja Tanzania, unakuja kufanya kucheza soka, unaburudika na mpira, lakini pia hatutakuacha hivi hivi. Donge nono litatolewa kwa mshindi, lakini pia tutahakikisha kwamba tunamuunga Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenye masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo hauji tu kwa matajiri wa soka kuenjoy soka, hapana. Unakuja unapata burudani, unaangalia Dodoma wanalima vipi zabibu, unaangalia ni kwa namna gani utalii ambao upo Dodoma, kwa sababu Dodoma pia kuna mbuga ya wanyama. Kwa hiyo watu watakuja, itakuwa like picnic. Yaani soka ni zaidi ya burudani.
Sawa, unaweza ukatugusia kidogo kwa uchache, mshindi atapata kiasi gani cha pesa ama ni zawadi gani ambayo atakwenda kuipata?
Nahisi hilo mratibu wangu ataliweka wazi muda si mrefu, kwa sababu tulishafanya press conference pale Dodoma na moja kati ya swali lililoulizwa ni hilo, lakini naamini kabisa litakuwa wazi na donge safari hii litakuwa nono zaidi. Kwa hiyo watu waje kupambana, waje kushindana. Tunaposema mashindano, mtu asije tu, waje kweli kushindana kweli kweli. Kwa hiyo tuahidi tu jambo litakuwa kubwa na zawadi zitakuwa kubwa na zawadi zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo tunaomba support kwa waandishi wa habari, support kwa wadau wa soka, support kwa yoyote ambaye ni shabiki na mfuatiliaji wa mpira. Mambo haya sio kwa wanaume tu. Sisi kama wasemaji wa upande wa kikeni pia tunahitaji hizi support kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani timu zetu za wanawake zina prove na kwenda ambavyo zinakwenda kama timu za wanaume. Safari ya soka la wanawake ni ndefu, tunahitaji support ya wadau kama nyinyi wakina Mpenja TV.
Sawa, Kay, umezungumza mashindano yatakwenda kufanyika Dodoma kwa makao makuu ya nchi, lakini pia ndio makao makuu ya Fountain Gate ambako yalipo. Pengine hamkufikiria labda kuwaza sehemu ya tofauti na Dodoma kwa sababu ya aina ya viwanja ambavyo vinapatikana Dodoma. Ukiangalia Dar es Salaam kuna viwanja vizuri sana ambavyo vingependeza pia hata kwa wageni kuja kushiriki.
Kiwanja ambacho tunacho sisi sio cha kubabaisha, ni kiwanja kizuri na ni nyasi za kawaida, lakini kina ukubwa mzuri na naamini wachezaji watakuja kuenjoy. Kwa hiyo na pia tuna mpango wa kuweka nyasi bandia na hili swala litafanyika very soon. Tunamaliza jukumu la taa alafu tutakuja kufanya kazi ya kuweka nyasi bandia. Kwa hiyo naamini pia uwanja wa Fountain Arena unatosha kwa kushiriki haya mashindano. Ni Dodoma kwa sababu ndio makao makuu ya timu yetu. Ni Dodoma kwa sababu tunataka kuipeleka burudani ya soka katika makao makuu ya timu yetu. Kwa hiyo binafsi I feel proud mashindano yakifanyika Dodoma, watu wachangamke, watu waburudike na soka. Kwa hiyo Dar es Salaam ni kweli kuna viwanja vizuri, lakini tunahitaji pia Dodoma na iwe sehemu ya burudani ya soka kama ambavyo ipo Dar es Salaam.
Sawa, umezungumza moja ya timu ambazo zinapendwa kwa upande wa ligi kuu ya wanawake. Umetaja Simba ambao wapo wanashiriki. Vipi Young Africans, eh? Si kama nadharau hizi timu nyingine ambazo zipo, lakini miongoni mwa timu pia ambazo tunazihesabu kuwa na ushindani kwa upande wa timu za wanawake, Young Africans pia ipo. Vipi kwenye mwaliko?
Yanga tumejaribu kuwaalika, lakini Yanga Princess tumewaalika kama ambavyo tulialika Simba Queens, lakini nahisi kuna mambo ambayo hayakukaa sawa kwa upande wao, kwa hiyo hawataweza kushiriki.
Yanga Princess.
Sijajua sababu ni nini, lakini ninachojua ni kwamba tuliwapelekea hii taarifa na tuliwasubiri kwa muda pia nao watupe majibu, lakini the end of the day kilichokuja ni kwamba hawatakuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo timu ambazo tumezipata hizo hizo tutakwenda nazo. Uzuri tupo na bingwa wa ligi kuu kwa maana ya Simba Queens na tupo na mshindi wa pili wa ligi kuu ya wanawake kwa maana ya Fountain Princess. Kwa hiyo mshindi wa tatu ni kama ana mambo mengi hivi, lakini all in all naamini mwakani atakuja kushiriki na yeye, labda mambo yamekaa magumu kidogo kwa upande wao.
Sawa, Kay, ukiacha na usemaji ambao unaofanya kupitia Fountain Gate, Princess, wewe ni shabiki wa Simba. Tunapozungumzia wale mashabiki 10 bora wa Simba, wewe pia Kay tunaweza tukakuweka humo ndani. Tuambie namna ambavyo sajili zinaendelea ndani ya kikosi, kwa namna ambavyo usajili unafanyika, unaufurahia?
Unajua sisi Simba bwana imejengea mfumo mkubwa sana wa kusajili. Sisi hatusajili kwa sababu tunataka kupiga kampeni ya uchaguzi. No, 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 no. Sisi hatusajili kwa sababu tunataka tufanye jambo fulani, hapana. Sisi tunasajili kwa sababu tuna malengo makubwa sana. Tayari tumeshaingia robo finali takribani mara tatu mfululizo. Kwa hiyo target ya Simba naamini na uongozi kwa ujumla ni kutaka kuingia hatua ya nusu finali ama semi amini finali kwa ujumla. Kwa hiyo binafsi yangu naridhishwa nao, wanasema ukimya una kishindo. Yaani ukimuona mtu mzima ameinama chini, basi ujue kuna sheria anazitunga. Sisi Wadigo tunasema ashindwaye ni mrume, awezaye pia ni mrume. Kwa hiyo usinene ukamara, yajayo Msimbazi yanafurahisha. Saa 7 kamili jambo kubwa inakwenda kutokea. Sio Tanzania tu itasimama, ni Afrika kwa ujumla. Kuna jambo kubwa mno litakuja kutokea. Kuna jambo tunalisubiri. Sisi tunasajili kwa sababu ya malengo fulani. Hatusajili kwa sababu kuna mtu fulani anatakiwa kupigwa kampeni aweze kushinda kitu fulani. No, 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 no. Hatusajili kwa miamko. Labda niwakumbushe tu kwamba walipanga nyumba na wakalipa kodi ya mwaka mmoja. Kodi yao imeisha. Baba mwenye nyumba anarejea. Tukutane msimu 2022, 2023. Tayari tumewakodisha. Yaani wao ni kama wamepanga kodi ya mwaka mmoja. Imemalizika. Wale mabingwa wenyewe na utawala wao, baba mwenye nyumba anarejea kwenye nyumba yake. Kwa hiyo mpangaji ni mpangaji tu. Labda apatikane mpangaji mwenye akili ambaye anaweza akapanga nyumba lakini huko anafanya mambo yake mengine. Lakini mpangaji huyu sisi tunajua ni wa hapa hapa. So baba mwenye nyumba anarejea kwenye utawala wake.
Sawa tu, unaweza ukatudokezea kidogo ni nani huyo ambaye atatambulishwa eh? Ukanong'oneza kupitia spika hii ya Mpenja.
Wachezaji ni wengi. Kwa mujibu wa msemaji wa CAF Ahmed Ali amezungumza, wasemaji ni amini wachezaji ni wengi. Takribani wachezaji watoto, acheni kelele. Takribani acheni kelele. Takribani wachezaji watano wa kimataifa, watatu wa nyumbani. Na sijui niseme au nisiseme, lakini kikubwa ni kwamba kwanza ni mtambo wa magoli. Yaani huyu anaweza akafunga hata akiwa katikati ya goli 18 pale, na anaweza akafunga. Huyu anapiga miguu yote kulia na kushoto. Anaweza akaondoka na mwenyekiti, mtendaji, katibu, mkuu wa wilaya na mbunge wake. Kwa hiyo yani sio kijiji, anaondoka na wilaya nzima.
Yaani kwamba anabeba kila mtu.
Kwa hiyo ni mtu kweli kweli, ni mtu wa shoka, mtu mkubwa, mtu wa soka, mtu ambaye sisi wavuta picha tu. Simba imemwacha Ralbwale, imemwacha Bernard Morrison. Kuna jambo kubwa sana. Sisi tunatazama sana mbele. Kwa hiyo ni mtu kweli kweli, ni mtu kweli kweli, na tusubiri.
Tetesi hizi za goalkeeper namba 1 wa timu ya Simba Aishi Salum Manula kurejea ndani ya viunga vile vya Azam FC. Yani unaipokea vipi tetesi hii?
Tayari ni tetesi na sidhani kama Aishi Manula moja kati ya mchezaji ambaye akifanya interview ana speech nzuri sana ni Aishi Salum Manula. Kwa hiyo nimesikia speech yake ya juzi wakati anahojiwa, na ni mtu ambaye anakubali pia matokeo. Kwa hiyo binafsi yangu hizo ni tetesi. Target ya Aishi Salum Manula ni kuwa goalkeeper bora Afrika. Sasa Azam ukitoa mwaka 2000 na ngapi ile wanachukua ubingwa, mpaka leo hawajachukua tena ubingwa. Target ya Aishi sio kuishia Tanzania. Na safari ndefu sana. Hizo ni tetesi, zibaki kwa tetesi, naamini hata yeye mwenyewe anajua mpumba ni upi, chua ni zipi na mchele ni upi. Kwa hiyo wala si babaiki wala sitishiki, na muamini na bado naamini ni mnyama kweli kweli, na ana matarajio makubwa sana ya Simba Sports Club. Hizo ni tetesi, wacha watu waishi kwenye tetesi, lakini Aishi Salum Manula, Ea Manula, goalkeeper number 1 Tanzania, goalkeeper number 1 Afrika Mashariki na Kati, goalkeeper ambaye ana historia kubwa na soka, goalkeeper pekee ambaye ni adui wa mafuadi wengi Afrika, goalkeeper ambaye ameisaidia Simba Sports Club kwa kiasi kikubwa kufikia haya mafanikio ya miaka 4. So congratulations kwake, na yeye bado ni mwana Msimbazi. Niwahakikishie tu wana Simba, Aishi Manula ni mnyama.
Yaani bado yupo sana pale Msimbazi.
Bado yupo yupo sana kama mwana FA, bado yupo yupo sana.
Asante. Basi mimi ni kushukuru sana Kay Mziwanda kwa muda wako ambao umenipatia na yale ambayo yote umeyazungumza. Mtazamaji wa Mpenja TV, natumaini utakuwa umeweza kupata kitu. Mashindano ya Fountain Gate yanakwenda kuanza siku ya tarehe 15 yakihusisha timu 12, timu 4 kutoka Tanzania, timu 8 kutoka katika mataifa mengine. Ametaja pia washiriki ambao watakuwepo katika mashindano hayo. Ameweza kuzungumzia pia na zawadi kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao Simba Sports Club wanakwenda kufanya mchana wa siku ya leo. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Gervas John, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.